Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yo, what's up? Tunakutana tena katika channel yetu pendwa kukufikishia wewe story zote ambazo zimeweza kushikilia katika mitandao ya jamii, na tunakuja kuona kwamba katika siku hii ya leo kuna ushindani kati ya Diamond Platnumz na mwanamuziki Harmonize ambaye alikuwa katika lebo ya Diamond. Lakini kitu ambacho kimekuja kushangaza ni kwamba baada ya Diamond kuhamia Yanga na kuwa amechukua deal kadhaa hapo Yanga, kitu ambacho kimekuja kuleta tafaruki kwa baadhi ya mashabiki wa Konde Gang. Lakini kitu ambacho kimeweka maswali mengi ni kwamba kwa nini Diamond aende Yanga na kuweka deals nyingi kwa Yanga, kwamba akitegemea kwamba like ikitokea kuna tamasha basi Yanga wamchukue, ikitokea kuna sherehe au kitu chochote waweze kumchukua, kitu ambacho kilikuwa ni nafasi ya Harmonize. Kwa upande wangu mimi ninaona kwamba si baya kuingiliana katika masuala ya kazi, kwa sababu ni ushindani wa kuongeza nguvu katika swala zima la Bongo Flava. Na kwa upande wa Harmonize linaweza kuwa limepokelewa vibaya, kama tunavyoelewa kwamba Harmonize kwa sasa yupo katika tour yake ya Konde Gang, kuitangaza Konde Gang, na tunajua yupo kwenye tour yake huko Marekani, bado hajamaliza tour yake, lakini sijajua kwamba atajisikiaje baada ya kurudi na kukuta kwamba mikataba yake yote imeweza kuhamia kwa Diamond. Lakini tunajua huu ulikuwa ni ushindani toka mwaka jana, kwamba baada ya Harmonize kuweza kutamka kwamba maneno kadhaa juu ya Diamond aliyoweza kuyafanya baada ya yeye kuterminate au kumaliza mkataba au kuvunja mkataba kati ya yeye na Wasafi, na kuleta kwamba kuna vita ilitokea, ndo maana wawili hawa waliweza kuingia katika vita hiyo. Na pia tunavyojua kwamba ushabiki umekuja kuleta competition kubwa kati ya wawili hawa. Watu wengi wanatamani sana kuona kwamba nafasi ya Harmonize imekuwa kama ya Diamond kwa upande mmoja au mwingine, lakini kama tunavyojua nafasi ya Diamond katika swala la muziki ni kubwa, na kama hivi ameweza kutambulisha Bongo Flava imezidi kwenda mbele kiasi kwamba kuwafikia hata Grammy nao kuwapa nafasi ya wao kushiriki katika tuzo. Lakini yote yote tunakuja kuona kwamba ushindani huu utakuwa ni mkubwa zaidi, na baada ya Diamond kuvunja mkataba au kuterminate mkataba wa Harmonize hapo Yanga na kula deals nyingi sana za Yanga na kuchukua nafasi ya Harmonize, basi italeta ukakasi mkubwa pale Harmonize atapojaribu kurudi. Anyway, niwakumbushe wale wote ambao ni wageni katika channel yetu, basi naweza kuwapa nafasi sasa hivi ya kuweza kusubscribe na kujoin familia kubwa ya Bongo Media ili kuwa wanafamilia. So ili kuwa mwanafamilia unabidi usubscribe katika YouTube channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele kuwa notified pale tunapojaribu kupost habari zetu. Na pia nawashukuru sana wale wote ambao tayari wameweza kuwa wanafamilia wa Bongo Media na kuweza kusupport marathon nzima. So usisahau kudrop like yako, usisahau kushare, usisahau kudrop comment juu ya hili swala ambalo linatokea kwa upande wako wewe, umeweza kulipokeaje baada ya Diamond kuchukua deals za Yanga ambazo alikuwa na play position Harmonize. So kwa upande wako to drop comment yako na kuona je, ni sahihi alichokifanya Diamond kupokea au kukubali kuwa sehemu mojawapo ya sponsorship au advertiser, au kwa upande mwingine naweza kusema kwamba amechukua nafasi ya Harmonize kama sehemu ya mshawishi au mtu ambaye atakuwa yuko upande wa Yanga haswa katika masuala ya tamasha au katika sherehe zote ambazo zitakuwa zinafanyika na Yanga. So drop comment yako nzito kama shabiki na uweze kuongea lile lolote ambalo umeweza kulipata na kulielewa katika siku ya leo. Na pia nikirudi katika upande wa kwangu mimi naweza kusema kwamba si tatizo kubwa sana. Tunakuja kuona ni kwamba kwa mtu ambaye anafanya mziki mzuri, yuko sehemu nzuri na ana jina, basi anastahili kukaa katika kiti cha ufalme na kupambania deals zote kumjia kwake. So kwa upande wangu mimi naona halina shida kwa upande wa Diamond, na Harmonize anabidi akaze buti Na kupambana zaidi. Anyway, this is Bongo Media. Naomba nichukue muda huu kuwashukuru wale wote ambao ni wadau na tayari wengine wameongezeka ambao ni wanafamilia kwa kusubscribe. So endelea kuwa pamoja na Bongo Media kwa story zaidi, na siku ya kesho nitawaletea story ya moto zaidi ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza na kutamani kufahamu. Basi kesho nitakuvunjia mambo mengi. Kuwa pamoja na Bongo Media. This is good night, good day, have a lovely and safety day. Mtangulize Mungu mbele.